Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na tunafahamu kwamba jana majira ya saa 9 na dakika 25 kikosi cha Yanga kiliweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea Dubai kwa ajili ya kujiandaa na safari nchini Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Monastir ambao wanatarajiwa kupiga Februari 12 mwaka huu, itakuwa ni siku ya Jumapili majira ya saa 1 katika uwanja wa Al Mahmoud Akos ambao walicheza dhidi ya Al Hilal. Na afisa habari wa klabu ya Yanga pamoja na kocha mkuu wamethibitisha utimamu wa kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kufunga safari kutoka nchini Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho ambao unatarajiwa kupigwa Februari 12 mwaka huu, ambapo Yanga tayari leo wamefika Dubai na baada ya mapumziko ya muda mchache hapo Dubai, basi wataanza safari ya kuelekea nchini Tunisia, ambapo kocha mkuu Lona Profesa Nasri Nabi tayari alishatangulia Tunisia kwa ajili ya kukipokea kikosi chake, kwa maana yeye ni mwenyeji zaidi ya klabu hii katika nchi ya Tunisia. Hivyo kocha mkuu tayari ameshafika airport kwa ajili ya kukisubiria kikosi cha Yanga ambacho kimesafiri siku ya jana kuelekea Tunisia. Sasa tunatamani tujue squad ambayo imesafiri ya Yanga kwenda kucheza dhidi ya Monastir katika mchezo wa kombe la shirikisho ambao unatarajiwa kupigwa Februari 12 siku ya Jumapili majira ya saa 1 katika uwanja wa Olympiacos huko nchini Tunisia. Na tukianza na goalkeeper, wameenda magolkipa watatu wa klabu ya Yanga, ambapo hapa tunamzungumzia Diarra, lakini pia Metacha Mnata pamoja na Eric Joal ambao wote hawa tunajua ni staff wa klabu E ya Yanga. Lakini pia kwa upande wa defenders basi wameweza kwenda defenders wote wa klabu ya Yanga, hapa nikiwa namzungumzia bana Bakari Mwamnyeto, lakini Dickson Job ameenda pamoja na kikosi cha Yanga, lakini Ibrahim Abdalla Bacca naye yupo katika kikosi hichi ambacho wameungana na wachezaji wengine, lakini pia Shabani Juma naye amehusika na kwenye squad ya Yanga ambayo wameenda nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo dhidi ya kombe la shirikisho. Lakini Kibwana Shomari naye yuko katika squad ambayo Yanga wamefunga nayo safari kuelekea mchezo dhidi ya Tunisia ambao utapigwa hiyo Februari 12. Lakini pia Mamadou Doumbia huyu defender naye amehusishwa kwenye safari hii, japokuwa kocha aliendelea kusema kwamba anampatia michezo mitano ambayo itaweza kuleta maini kiwango chake, aidha apate nafasi au aendelee kusugua benchi, maana tunajua quality ya wachezaji wa Yanga mpaka sasa ni quality ambayo ukizembea basi namba yako ikichukuliwa inakuwa ni tatizo kuipata. Lakini pia Daudi Bryson naye atakuwa yuko katika kikosi hichi kuelekea mchezo dhidi ya Monastir ambao ni wa kombe la shirikisho, mchezo wa kwanza kabisa kwa upande wa klabu ya Yanga, huku watakaporudi watakuwa na mchezo dhidi ya TP Mazembe. Lakini kwa upande wa midfielders bado tunamuona Khalid Aucho akianza na list ya Khalid Aucho atakuwa katika kikosi ambacho kimesafiri kwenda nchini Tunisia, yani Kibangala naye atakuwepo ndani ya squad hii, lakini Zawadi Mauya yupo ndani ya squad ambayo inaenda kucheza dhidi ya Monastir. Mudathir Yahya, Salum Abubakar, wote hawa ni wachezaji wa Yanga ambao wamefunga safari kutoka nchini Tanzania kuelekea Tunisia. Lakini pia Faridi Musa ndani ya kikosi au squad ya Yanga ambayo imesafiri kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho. Dickson Ambundo, Jesus Moloko pamoja na Tuisila Kisinda wote ndani ya kikosi cha midfielder au tunasema kikosi cha Yanga ambacho kimefunga safari kutoka nchini Tanzania, sasa hivi kiko Dubai kuelekea Tunisia kitakapoweza kupokelewa na kocha mkuu Profesa Nasri Nabi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Monastir wa kombe la shirikisho. Lakini pia kwa upande wa forward tutakuta ni forward nne ambazo ni masheshe, tunaweza kusema ni forward ambazo ni zina sifa yake. Tunaanza na Stephane Aziz Ki, lakini pia kuna Clement Mzize, kijana mdogo ambaye amechukuliwa Yanga B na sasa anakichafua katika upande wa squad ya watu wakubwa. Lakini pia Kennedy Musonda ambaye huyu tunajua uwezo wake tangia alipokuwa Zambia mpaka sasa yuko katika kikosi cha wanayanga. Lakini pia tunamalizia na Fiston Kalala Mayele, unakwambia top scorer wa NBC Premier League, lakini pia tunatumai huenda akawa top scorer tena kwenye upande wa kombe la shirikisho. Hiyo ndo squad ambayo Yanga wamefunga nayo safari usiku wa leo, usiku wa jana saa 9 dakika 25 kuelekea nchini Tunisia. Na afisa habari pamoja na klabu ya Yanga wameweka wazi squad yao ambayo imeweza kusafiri na ni jumla ya wachezaji 25. Lakini pia watu wamekuwa wakijiuliza sana kuhusu Bernard Morrison, na hii Bernard Morrison amebaki nchini Tanzania kwa sababu ya ugonjwa unaomsumbua, hivyo anategemea kufanyiwa operation katika Hospitali za hapa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo hiyo ndio squad ambayo Yanga wamesafiri nayo kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe liko katika button nyeusi, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, nikwambie tu uko mahali sahihi kabisa. Utakafanya tu bonyeza like, comment, share kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami Ngoswe Brand mwanzo mpaka mwisho wa kukuletea simulizi hii ya squad ambayo Yanga wameenda nayo kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema na wakati wa mambo mengine yanayoendelea kwenye chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza, nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike na kucomment kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana, sina la ziada.